Shirikisho la mpira wa miguu katika kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu la Kasulu mkoani Kigoma nchini Tanzania AFRN limevishauri vilabu vinavyoshiriki ligi za Kasanga daraja la kwanza na daraja la pili kambini hapa kutojichukulia sheria mkononi ya kukataa kutokuendelea na michezo yao wanapoona makosa yakifanyika viwanjani, bali viendelee na michezo ili mwisho wa michezo yao viandike barua za kukata rufaa. Kauli hiyo imetolewa siku ya Jumatano Oktoba 6, 2021 na mwenyekiti mkuu wa shirikisho hilo la mpira wa miguu kambini hapa AFRN Bwana Abe Mayele Kinwa wakati wa mkutano na wenyeviti wakuu wa vilabu vya mpira wa miguu kambini hapa daraja la kwanza na daraja la pili katika ofisi za shirikisho hilo la mpira wa miguu maeneo ya ukumbi wa vijana namba 1 D1 kambini hapa. Amesema vipo vilabu vinavyojichukulia sheria mkononi na kuacha kuendelea na michezo viwanjani pindi wanapoona mambo yawaendei vizuri, mfano kufungwa bao au wachezaji kuonyeshwa kadi. Hivyo akashauri vilabu kuacha tabia hizo na kuomba waendelee na michezo, kisha baada ya michezo kutamatika waandike barua za kukata rufaa kwa kulalamikia jambo ambalo halikwenda sawa kwao. Bwana Kinwa ameeleza kuwa kumekuwepo na malalamiko kwa waamuzi viwanjani kuhusu swala la kupokea rushwa, hivyo amepiga marufuku waamuzi kutochukua rushwa yoyote ili kupendelea upande fulani wa klabu wakati wa mchezo, na ikibainika mwamuzi anachukua rushwa, hatua kali zitamfuata ikiwemo kufungiwa jumla, kutokuendelea na mashindano au kusimamishwa kwa muda na kadhalika. Katika hatua nyingine, amewataka wenyeviti wa vilabu kambini hapa kujisimamia ipasavyo pindi wanapopewa jukumu la kuongoza vilabu, huku akisema mwenyekiti wa klabu huondolewa madarakani na mashabiki tu na sio kocha au mchezaji pindi anapoongoza vibaya. Bwana Kinwa amesema hakuna kocha atakayeendelea kufundisha wachezaji katika vilabu vyote kambini hapa bila kuwa na cheti cha ukocha kuanzia Januari 2022. Hivyo ameomba makocha wote kambini hapa kushiriki katika mafunzo ya ukocha yanayotolewa na shirikisho hilo la mpira wa miguu kambini hapa, na washiriki katika mafunzo hayo watapewa vyeti kutoka shirika la IRC. Baadhi ya wenyeviti wa vilabu katika mkutano huo wametoa maswali na mapendekezo kwa AFRN katika kuboresha soka kambini hapa, ambapo hoja baadhi zimegusia swala la rushwa kwa marefari. Kwa nini mechi za ligi ya Kasanga daraja la pili zinapigwa saa 8 mchana na isiwe saa 10 jioni? Sanjari na hayo, ombi la kuvipandisha vilabu vya Lion du Camp, L1 Sport na Club United katika daraja la kwanza kutoka daraja la pili lini litafanyiwa kazi na AFRN? Mwenyekiti mkuu huyo wa AFRN amejibu kuwa swala la kuvipandisha daraja vilabu vya L1 Sport, Lion du Camp na Club United yalipo chini wala juu ya uwezo wake, kwani hakuna sheria inayosema klabu ya daraja la pili ikichukua kombe ipandishwe daraja la kwanza, ila wamepokea ombi hilo na watalifanyia kazi katika mwezi huu wa Oktoba, kwani ili kuvipandisha daraja vilabu hivyo kutaandaliwa mechi za mchujo. Sanjari nayo amesema baada ya Club United kukataa kushiriki katika ligi ya Kasanga daraja la pili inayoendelea kambini hapa, wachezaji wa klabu hiyo hawaruhusiwi kusajiliwa na klabu yoyote mpaka pale klabu hiyo itakapoomba mara tena kurejea katika michezo, hasa katika ligi zitakazofuata baada ya ligi ya Kasanga kutamatika. Bwana Kinwa amesema kamati ya nidhamu ndani ya AFRN hawaruhusiki kusajili wachezaji, badala yake wahusika ni kamati kuu ya AFRN akiwemo katibu mkuu na mwenyekiti mkuu wa AFRN. Ameeleza kuwa bao likilalamikiwa uwanjani na ikibainika ni kweli sio bao, hufutwa kwa muda huo huo lilipoingia, au likiendelea kulalamikiwa kwa muda mrefu huondolewa ndani ya dakika 90 za mchezo. Dakika 90 zikitamatika, bao hilo haliwezi kufutwa tena, hata kama likilalamikiwa. Kinachofuata labda ni refari kuchukuliwa hatua ikiwa alikubali bao ambalo alikuwa halali. Kuhusu swala la mechi za ligi ya Kasanga daraja la pili kubadilishiwa muda, Bwana Kinwa amesema kwenye hatua ya mtoano watapanga baadhi ya siku ya vilabu hivyo vya daraja la pili viwe vinacheza majira ya saa 10 za jioni, kwani hawawezi kupangua kalenda za ligi hizo za Kasanga daraja la kwanza na daraja la pili katika hatua hii ya makundi. Amesema mfumo gani watautumia hatua ya makundi ikitamatika katika ligi ya Kasanga daraja la kwanza.
Tumeamua hakutakuwa na draw baada ya kutoka kwenye hatua ya makundi. Kundi A atapambana na kundi C, kundi B anapambana na kundi D, A anapambana na kundi F, Na G atapambana na kundi H. Kundi H limejaziwa kwa timu itakayotoka kwenye kundi G. Ule mshindi wa tatu kwenye kundi G ndo atakuwa mshindi wa kwanza kwenye kundi H, na yule meilleur perdant best lose ndo atakuwa mshindi wa pili kwenye kundi H. Na ndivyo utakavyopanga na ndivyo utakavyoenda hadi fainali. Kila mtu atatambua kalenda yake kwamba kutoka hapa nitapambana na nani.
Nilipomuuliza kwa nini mechi za ngao ya hisani kambini hapa zinachezwa kwa kutofuata sheria za soka, mfano klabu ilionekana ya pili katika ligi kucheza na klabu ambayo ilionekana yenye nidhamu, kitu ambacho hakijawahi kuwepo kisoka, Bwana Kinwa amekiri kweli hilo ni kosa na hufanyika, kwani AFRN haipo huru sana kuendesha masuala ya soka kwa kufuata sheria zote za soka. Kuna mambo mengine hufanyika kwa sababu huwa wanabanwa. Kawaida mechi ya ngao ya hisani huchezeka kati ya washindi waliochukua kombe katika ligi mbili tofauti kutokana na taratibu za soka za eneo fulani. Sikuishia hapo, pia nilitamani kufahamu kwa nini AFRN hukubali kuandaa mechi za timu za kombaini za raia wa DRC na timu za kombaini za raia wa Burundi waishio kambini hapa, ilihali kambi ni moja. Je, hilo si ni kama kuwagawa wakimbizi au kugawa kambi? Sanjari na hayo, kwa nini kwenye mechi AFRN isiwe natuma makamisa maalum wa mechi tofauti na wale tunaowazoea wa kutoka katika kamati ya nidhamu ndani ya AFRN ili wawe wanaripoti kwa ufasaha makosa yanayotendeka viwanjani? Kwani kwa sasa hao wa kutoka katika kamati ya nidhamu wanalalamikiwa kutoripoti makosa yote yanayotendeka viwanjani, wakidhaniwa huenda nao wanakula rushwa. Bwana Kinwa amejibu kuwa mechi za kombaini za Kirundi na Kikongo kambini hapa huandaliwa sio kwa mapenzi yake, bali mashirika na wahisani fulani ndio lazimisha hilo, na kuna wakati ukataa mechi hizo, kwani ni kama kugawa wakimbizi. Ni bora kuandaa timu ya kombaini moja ya Nyarugusu kupambana na timu ya kombaini kutoka nje ya kambi. Na swala la kupeleka makamisa maalumu viwanjani, ameomba watu wajitolee ili apate watu waaminifu watakaofanya kazi hiyo, na watapewa mafunzo mafupi ya kufahamu sheria mbalimbali za soka kabla ya kuanza kutumwa viwanjani.